Okay, ukipima thamani ambayo ulikuwa nayo kabla haujasign na WCB, actually wewe ulikuwa ni msanii mkubwa tayari, lakini ukipima thamani uliokuwa nayo na kabla na baada ya kusign WCB, wewe unaionaje?
Yeah. Neno langu moja alitumiaga, anasema mchezaji ni yule yule, sema jezi tu badilishwa na jezi nyingine tu sasa hivi ya WCB imeboreshwa.
Mm. Okay.
Sasa Manchester, kama Cristiano Ronaldo alikuwa Manchester akahamishwa Real Madrid, unaona thamani yake ilivyopanda.
Mm. Yeah. Sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo thamani imekuwa tofauti kwa sababu niko sehemu nyingine ambayo nimeshikwa na watu ambao hivi vitu wanavijua kiundani.
Mm. Yeah. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Oh, Ibaki Story ni ngoma kali sana.
Yeah.
Imeandikwa vizuri sana. Umeandika mwenyewe kila kitu ama unafahamu pale wanashirikiana sana?
Sure. Pale tunashirikiana sana, lakini kiukweli nyimbo nilituma kwa mara ya kwanza, aliniambia Salamu, tuma nyimbo ambazo tuzisikilize.
Mm. Mm.
Nilituma nyimbo kama tano au so, kama so tano saba.
Okay.
Kati ya nyimbo ambazo zilichaguliwa kuna nyimbo kama tatu, lakini Ibaki Story ni nyimbo ambayo Diamond mwenyewe aliipenda pia.
Mm. Okay.
Kicha Diamond kuna mtu anaitwa Raymond aliipenda, Harmonize alipenda.
Mm.
Sasa mle ndani kuna nyimbo na watu wakipenda, unakuwa wewe mwenyewe unakuwa unavunjika moyo. Sasa hii kwa nini wanaipenda hii?
Eh.
Kwa hiyo kuna mashairi mawili matatu alikuwa hajakaa sawa.
Eh.
Hajakaa sawa kiuandishi kwa sababu ni nyimbo ya zamani, ilikuwa nyimbo ya zamani.
Eh. Okay.
Kwa hiyo Diamond kipindi yuko Marekani nakumbuka akawa ananitumia Rich, kwa nini usiweke hivi, usiweke hivi? Nikamwambia ah, hii sawa, iko sawa, hii iko sawa. Alafu kwa nini usiimbie kwenye key fulani upandishe? Kwa hiyo tukaiboresha kisasa.
Mm. Okay.
Ndio kitu ambacho kimetokea. Lakini hatukukaa tuseme tukae tena tuifumue nyimbo yote. Hapana, ile nyimbo yote niliandika mwenyewe.
Mm. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. So kwanza hongera, mtoto wako ulimtambulisha, ilikuwa ndio 40 yake ile. Ndio mtoto wako wa kwanza au?
Kweli ya. Yeah.
Okay.
Yeah.
Anaitwa nani yule?
Anaitwa Wenceslaus.
Sawa sawa.
Yeah, sisi tunamkatisha tunamuita Wensi.
Yupo da Wensi.
Baba sasa hivi ananiita Baba Wensi.
Baba Wensi.
Baba Wensi.
Okay. Okay, weka swaga kidogo.
Yeah.
Yuko hapa hapa da.
Yuko da hapa.
Okay. Anaendeleaje mtoto?
Nashukuru Mungu bwana, yuko salama.
Mm. Yeah.
Homa za hapa na pale kama mtoto.
Yeah, sure. Muhimu.
Sometimes nakuchanganya promotion tena huku mtoto anaumwa.
Eh. Mm.
Lakini nashukuru Mungu yuko salama.
Sawa sawa.
Yeah.
Nafahamu wasanii wengi nimewahi kuwauliza hili swali, mtoto amekubadilishaje kwa maana ya kufikiria na maisha yako binafsi.
Kweli.
Wewe vipi kwako?
Mimi ananipa changamoto nyingi sana za kufanya, inabidi nitafute hela kiukweli kwa nguvu zote.
Mm.
Mwanangu asiishi maisha ambayo nimetokea mimi.
Okay.
Ndio kitu ambacho kipo kichwani kwangu sasa hivi. Na mara nyingi napokuwa kwenye kazi zangu wanawaza sana mwanangu atakuja kuishi vipi, asije akaishi kama nilivyoishi mimi, kwa sababu sisi tumetokea kwenye mazingira kidogo sio mazuri pia.
Mm.
Hatuwezi kusema sio mazuri mbele za watu, lakini kiukweli hatujatokea kwenye mazingira mazuri.
Mm.
Tulikuwa kifedha, sio watu ambao tuna fedha.
Yeah.
Hata shule tulizosoma pia hazikuwa sawa. Kwa hiyo tunajitahidi watoto zetu waje kusoma vizuri, wapate elimu ambayo sisi tulikosa, kwa sababu nilifanikiwa kufika mpaka form 4 lakini nikakosa credit ambayo itakuwa nirudie nipate credit niendelee, lakini kwa sababu pesa ilikuwa hamna, ibidi nipumzike tu nifanye mambo yangu mengine.
Mm. Mm. Okay. Mm. Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo ndoto za kusoma kidogo zinaweza zikarudi.
Lazima ndoto za kusoma zipo, lakini sasa hivi nachoona cha kusomea zaidi, kujifunza zaidi lugha, kwa sababu ni kitu kikubwa.
Mm. Okay. Mm.
Lugha sio kuijua tu juu juu, lazima upigwe blush vizuri, lugha uijue kindani, sababu muziki unaenda duniani sasa, muziki wa Tanzania.
Mm. Kweli. Yeah.
Kwa hiyo tunataka tu tufike kipindi ambacho hata watu wa nje wajue Tanzania sio muziki tu, sisi pia tunajua tunachokifanya.
Mm. Mm. Kweli.
Sababu kama Wakenya tunaona wanaongea English vizuri, sisi tukienda kwa sehemu za wenzetu tunaongea English ya kugusa gusa, tunagusa gusa, yani mtu kaongea maneno 10, wewe umejibu maneno mawili, anaamini wewe unajua, anaamini wewe unajua, lakini sasa mbona mjibu maneno mawili matatu?
Kabisa. Yeah. Inatulimit sana. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kikubwa kwa msanii cha kwanza kufocus lugha ni muhimu sana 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 sana, kwa sababu itafika kipindi sio watu tu kukucheka, hata wewe mwenyewe utajicheka kwa sababu
Sawa. Mm. Mm. Kweli. Utajionea aibu mwenyewe.
utajionea aibu mwenyewe. Unaenda sehemu unakuta wenzako wanapiga story tu, wewe ukijibu labda unauliza, yeah, unajibu neno moja tu, inakuwa sio nzuri.
Yeah.